Mtoto Kautaka sehemu ya 8. Ilipoishia. Alijishauri Chansi na usiku nao ulikuwa tayari umeingia, hivyo alitoka na kwenda nyumbani huku yuko mdogo mdogo. Sasa akiwa njiani endelea, alikutana na Ana ambaye walikuwa wanakaa mtaani mmoja. Safari ilikuwa nzuri sana kwa sababu stori zilikuwa nyingi sana mpaka ikafikia sasa kwenye mada za mapenzi. Ila anayekumiliki anafaidi sana mpaka namuonea wivu, maana mtoto umenona wewe, kila sehemu umejaliwa. Aliongea Chansi kwa kumwachia sifa kedekede Ana, hebu toka huko, mimi wa kawaida sana, kwanza kwa sasa nimetulia mwenyewe, sitaki hata kuwa na mpenzi maana naogopa kuumia tena, wanaume nyinyi mnaumiza sana. Aliongea Ana. Nani anaweza kukuumiza mtoto mrembo kama wewe? Kwanza huo ujasiri anatolea wapi? Mimi siwezi kabisa. Maana mrembo kama wewe unatakiwa kupetiwa bana, aliongea Chansi. Sasa wakati tunatembea mimi na Ana tulipita karibu na nyumba ambayo kuna mbwa walikuwa wengi, waliotuona walianza kubweka. Sasa yalipoanza tu kubweka Ana alikuwa anatetemeka kwa uoga. Tukimbie, alisema Ana na kumkumbatia Chansi kwa nguvu. Kidogo wale mbwa walianza kuwakimbiza. Hivyo Chansi na Ana walitoa mbio. Walikimbia hadi kwenye kichochoro kimoja. Sababu muda ulikuwa umeenda. Kulikuwa na kiza kwenye kile kichochoro kiasi cha kutoweza hata kuonana wenyewe. Hii ilimpatia akili ya fasta Chansi. Kwa kuwa alikuwa kashamtamani Ana. Aliwaza kumla. Jamani, naogopa mimi mwenzako, ndo maana siyapendi kabisa mambwa. Aliongea huku anahema kwa spidi. Sasa hapo Chansi alianza uchokozi. Alimsogelea na kumbukumbati Ana. Mwanzo Ana alijua kakumbatiwa sababu ya uoga aliokuwa nao. Ila kumbe Chansi alikuwa na lake la rohoni. Sasa wakati Chansi kamkumbutia Ana, alianza kumshika maeneo ya hatari. Chansi, mbona hivyo, misitaki bana, alisema Ana anatoa mkono wa Chansi kwenye mwili wake. Lakini kwa Chansi toka ajue utamu wa mapenzi, alikuwa na mbinu ya kila aina. Alirudisha tena mkono wake kwenye maziwa ya Ana na kuanza kuyapinya kwa upole. Hapo Ana alishindwa kuongea tena maana alishikwa kunako. Hapo Chansi alinyanyua mguu mmoja wa Ana na pale pale alipandisha juu dela na kukutana na chupi. Alimvua ile chupi na kutoa mashine yake haraka. Kwa kuwa buyu la asali la Ana lilikuwa tayari lishaanza kutoa asali, haikumpa shida Chansi kuteleza. Hapo alichomeka na kuanza kumkuna mtoto wa kike ambaye alitulia kimya kusikilizia utamu. Lakini hapa kichochoroni naogopa tusije kukutwa na watu jamani, alisema Ana huku sauti yake ilibadilika kutokana na spidi ya Chansi. Wewe kwani umenifanyeje mpaka nimekupa bila kutarajia mimi mwanaume wewe jamani, sugua na juu huko nasikia raha sana. Aliongea Ana pale utamu ulipomkolea, maana alikuwa anafanya kusimamia vidole vya mguu mmoja jinsi utamu aliokuwa anaupata. Na Chansi hakutaka kuleta uzembe maana alikuwa anafanya kazi yake vizuri kabisa. Mchezo uliisha hapo sasa Ana ndo alijitambua na kuona aibu. Ila mwenzako sijapenda tabia yako bana, hata kunitongoza hakuna, wewe ni kufunua na kuweka jamani. Aliongea Ana huku anaangalia chini. Mtamu sana wewe, unajua ndo maana nilishindwa kujizuia, na unajua hasi na chanya zikigusana lazima moto uwake. Ukweli kweli ulivonikumbatia tu mwenzako nilishindwa kujizuia, hivyo nisamehe sana kama hujapenda. Aliongea Chansi kwa sauti ya upole na yenye kutia huruma. Basi na wewe jamani hutaniwi, twende tuwahi nyumbani sasa, muda umekwenda sana. Aliongea Ana na waliondoka huku kidogo wakichangamsha miguu. Walifika nyumbani mapema sana, kila mmoja alienda kwake, ambapo Chansi alipitiliza bafuni na kuoga. Maana mwili wake aliona kama sasa unanuka sio mchezo, alioga na kutoka. Sasa alipotoka alikutana na Pendo ambaye kama alikuwa akimsubiri kwa hamu kubwa sana. Vipi hujaenda kulala mpaka sasa hivi, kuna tatizo gani tena? Aliuliza Polino. Hakuna, ila usingizi utakuja vipi wakati kipenzi changu hujarudi na mji wenyewe umechafuka huu, lazima niwe na hofu kwako mpenzi, aliongea Pendo.
Ni kweli kumbe unanipenda sana, asante mpenzi wangu. Ila leo nimechelewa kutokana na kazi mpya ambayo ninaifanya ndo inasababisha yote haya, ila usijari, kesho mapema sana nitawahi kurudi kipenzi. Hapa nilipo nimechoka na njaa inaniuma kweli, aliongea Chansi huku katulia. Usijari hata kidogo hapa. Nimekuandalia chakula ule na kesho uwahi kazini, maisha bila kazi sio mazuri kabisa hapa mjini. Aliongea Pendo. Na kweli hebu naomba chakula nile kwanza nikalale kipenzi, nimechoka kweli, aliongea Chansi. Hapo alipewa chakula alikula mpaka alivyotosheka. Hapo sasa alimuaga kwa mabusu kipenzi chake na yeye aliingia ndani kulala. Huko alikutana na Romania rafiki yake. Na kuona tu sasa hivi ulivyojua kula mizigo, mbona tunakoma kabisa, aliongea Romania. Umeanza mambo yako, mbona unakuwa na wivu wa kike jamaa yangu, unazingua ujue wewe, aliongea Chansi huku kama kachukia. Itaendelea.